Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, leo hii tunayo nafasi ya kwenda kujifunza kuhusu historia ya Waisraeli na Wapalestina. Kumbuka watu wengi wamefundisha habari za historia ya Waisraeli na Wapalestina, wengine kisiasa, wengine kihistoria tu, na wengine wamechanganya kisiasa na kihistoria. Lakini mimi leo hii naenda kufundisha somo hili sio kisiasa, lakini kihistoria pia na kibiblia, yaani nakwenda na historia ndani ya Biblia. Na kabla hatujaanza kuyasoma maandiko yenyewe yanayohusu historia ya Israeli, hebu tusome andiko hili kama la ufunguzi. Tuangalie katika Biblia zetu Injili ya Mathayo sura 24, tutasoma mstari wa 3. Tukimaliza mstari wa 3 tutaenda wa 4 na tutamalizia wa mwisho mstari huu wa 5 na wa 6. Basi Biblia inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili za kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Mstari wa mwisho ni huu ambao ni wa muhimu sana. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mstari wa faraja sana, na upenda huu, na huu ndio utausimamia somo langu hili. Mstari wa 6, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Oh, haleluya. Ndugu zangu, tunasikia habari za vita, matetesi ya vita ni mengi, matetesi ya vita ni mengi. Hata wanafunzi wa Bwana Yesu waliingia wasiwasi, ikabidi wamwendee walipomwona ameketi pale kwenye mlima wa Mizeituni. Kwamba hebu tuambie ni lini na dalili zenyewe ni zipi? Wapendwa, tunapoangalia historia ya Waisraeli na Palestina, hebu tuanze na andiko hili katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11, tusome mistari miwili, 26 na 28. Biblia inasema hivi: Tera akaishi miaka 70, akamzaa Abramu na Nahori na Harani. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abramu na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hivi ndio vizazi vya huyu mtu Tera. Na Tera huyu si mwingine lakini ndio baba yake Ibrahim. Twende haraka, twende kitabu cha Mwanzo sura 11 mstari wa 31 32. Tera akamtwaa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sara mke wa Abramu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Kaldayo waende nchi ya Kanani, wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika nchi ya Harani. Haleluya. Ndugu zangu, tunaona hii ndiyo historia ya Tera. Hatuna muda wa kusoma maandiko mengi. Huyu Tera alikuwa ni mtu wa Mesopotamia, lakini baada ya kuwa Mesopotamia akabidi ahame. Ndipo hapo tumeona katika sura ya 11 baba yake Ibrahim Tera aliwachukua, mchukua Ibrahim, akamchukua Lutu, akachukua na wengine, wakahama pamoja kutoka Mesopotamia kwenda eneo linaloitwa Uru wa Kaldayo. Uru wa Kaldayo ni juu ya Palestina, juu pale ni kaskazini ya mji wa Yerusalemu, kwa juu kabisa, kama hujafika Syria. Wapendwa, alipohamia pale, wameishi pale, lakini hakuchukua muda, baadaye alifariki akiwa na miaka 205 kama tulivyosema. Wapendwa, asili ya huyu mtu Tera ilikuwa ni kule Mesopotamia, ambapo ni kati ya Syria na Iraki. Akahama na mkewe kama tulivyosema, akahamia nchi ya Kanani. Kwanza tusisahau kuwa mtoto wa kwanza alikuwa ni Abramu, kwa sababu mtoto wa Tera huyo hakuwa Ibrahim, alikuwa Abramu, na jina lake lilibadilika likawa sio Abramu, akaitwa ni Ibrahim, hasa alipokuwa amepata ahadi na Mungu, ameweka covenant, ameweka ahadi na Mungu. Mungu ameweka ahadi naye kwamba atambariki, na kuanzia hapo kwamba atakuwa na uzao mkubwa. Ndipo alipomwambia toka nje, angalia juu, unaweza kuzihesabu nyota? Hapana, siwezi. Kwa hiyo uzao wako utakuwa mwingi kama nyota unavyoziona hizo. Kwa hiyo kuanzia pale akamwambia, wewe ni mzazi wa watu wengi, hutaitwa Abramu, utaitwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuanzia pale tunaona jina lake aliitwa Ibrahim. Hebu twende sura ya 17 mstari wa kwanza. Abramu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu. Wapendwa, Mungu alimtokea akiwa na miaka 99. Ndipo pale jina lake lilipobadilika. Tena hapo ndipo Abrahamu alibadilika na kuwa Ibrahim, maana yake baba wa mataifa mengi. Tena ukisikia Waebrania, maana yake ni wahamiaji. Wapendwa, Waebrania ni wahamiaji na mhamiaji wa kwanza ni Ibrahim. Watu wengi wamekuwa wanashindwa kupambanua, wakisikia Waebrania, wakisikia Wayahudi, wakisikia Waisraeli, wakisikia Wayuda, basi haya mambo yanawachanganya sana watu. Hebu leo kidogo, kama tutaenda pamoja, hebu nikufafanulie kidogo. Wapendwa, ukisikia Waebrania maana yake ni wahamiaji, na mhamiaji wa kwanza ni Ibrahim. Huyo ndiye Mwebrania wa kwanza, maanake ni mhamiaji. Lakini Ibrahim alipoendelea kuzaa baada ya kumpata Isaka, basi baadaye akampata Yakobo kwa vizazi vile, kwa klani zile. Matokeo yake Yakobo ndiyo aliyebarikiwa baraka zinazotoka kule kule kwa Ibrahim. Na ndipo tunaposoma katika maandiko sehemu nyingine, Yakobo alifika mahali akapambana na malaika. Biblia imesema kwamba aligombana na Mungu. Unajua, tukisema malaika, wakati wowote ukiona ndani ya Biblia Agano la Kale mahali pameandikwa malaika wa Bwana, basi ujue ni Bwana Yesu kabla hajazaliwa. Ni Bwana Yesu kabla hajazaliwa. Wengine wanaita incarnation hiyo. Ni Bwana Yesu kabla hajazaliwa ndiye malaika wa Bwana. Tena inaandikwa kwa herufi kubwa. Kwa hiyo malaika akapambana naye kabla ya asubuhi. Ilipokaribia asubuhi, malaika akasema niache. Wapendwa, mara nyingine watu wamefikiria kwamba sasa kama ni Mungu, ina maana Yakobo alikuwa na nguvu kuliko Mungu. Hapana, si kweli. Unajua kila jambo linakwenda katika mpango wa Mungu. Mungu alikuwa na somo ambalo anataka kutufundisha pale. Alikuwa anataka kutufundisha jambo, kwa sababu amepambana na malaika. Ilipokuwa inakaribia asubuhi, akamuuliza unaitwa nani? Naitwa Yakobo. Wapendwa, kumbe Yakobo ni tafsiri mbaya, tafsiri yake ni mbaya. Akamwambia hutaitwa tena Yakobo, lakini utaitwa Israel. Na mara akamgusa penye uvungu wa paja lake, lakini wanatheolojia wanadai kwamba misuli ndani ya paja la Yakobo ilipungua. Kuanzia pale akaanza kutembea na chechemea. Lakini sio kazi yetu leo hii, wala sio somo letu hilo. Lakini nataka nikupe tu. Kwa hiyo Mwebrania wa kwanza huyo Ibrahim ambaye ni mhamiaji, lakini Yakobo baada ya kubarikiwa ndipo akazaa wana 12. Wapendwa, hao ndio wana wa Israeli. Israeli ni Yakobo. Kwa hiyo walizaliwa wale ni wana wa Israeli. Kwa hiyo ukisikia wana wa Israeli ndio hao. Lakini nao walipofika hao wana wa Israeli waligawika makundi mawili. Wakati wanarudi nchi ya ahadi Kanani, walifika mahali wakagawika. Makabila 10 wakaenda kaskazini, lakini makabila mawili ambao waliitwa Yuda wakaenda kusini, ndio walikuwepo Yerusalemu. Lakini hawa makabila 10 wakaendelea kuitwa Israeli. Kwa hiyo hapa walitakiwa kuwatofautisha tu kwamba Israeli walikuwa kwa pamoja makabila 12, lakini walipokwenda kule wakawa ndio Israeli wale, lakini hawa waliobaki hapa chini kaskazini, amini kusini, wakawa ni wakaitwa wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio wana wa kabila la Yuda. Kwa hiyo hapo tumeshaona Waebrania ni watu gani, tumeshaona Waisraeli ni watu gani, na tumeona nyumba ya Yuda inapaka pale Yerusalemu. Haya, tuje tuone Wayahudi. Wayahudi ni watu gani? Mpendwa, mataifa haya mawili kundi lile la Waisraeli kule kaskazini walichukuliwa kiutumwa baada ya kumkosea Mungu, wakaenda Ashuru. Lakini hawa Wayuda walichukuliwa Babeli. Lakini walipokuwa wakirudi sasa, wale Wayuda wanarudi pale, watu waliowaona wakawatania, likawa jina la utani Wayahudi, ambao kwa wenzetu waliwaita Jews, the Jews, au ni Jews ambao ni Wayahudi. Kwa hiyo ukisikia Wayahudi ni hili taifa la Yuda. Kule juu kaskazini hatupati Wayahudi, kule tunapata Waisraeli wenyewe, lakini hapa chini tunawapata Wayahudi. Kwa hiyo hapa tumeshajua Waebrania ni watu gani, tumeshajua Waisraeli ni watu gani, tumeshasema Wayuda ni watu gani, na tumejua Wayahudi ni watu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tuendelee na kujifunza. Haya makabila 10 tumeona yalibaki kule, makabila mengine yakashuka, makabila mawili yakabaki chini. Hebu tuangalie sasa Ibrahim alipokuwa mzee wa miaka 86, tuangalie sura ya 15 mstari wa kwanza katika kitabu cha Mwanzo. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abramu katika njozi likisema, usiogope Abramu. Hapo ni wakati bado anaitwa Abramu. Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Alikuwa na mtumishi pale anaitwa Eliezeri. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hili neno katika sura ya 15 mstari wa 7, hili neno ndio limeleta matatizo kati ya mataifa haya mawili, wa Israel na wa Palestina. Mstari huu wa 15, Ibrahim alipouliza, je, Mungu, sasa mimi umenibariki kweli na familia yangu ndio hii, lakini nina mtumishi anaitwa Eliezeri na wewe hukunipa mtoto. Sasa je, huyu ndiye atakayenirithi? Mungu akamwambia, hapana, hutarithiwa na huyo, lakini atakayekurithi atatoka viunoni mwako. Nisikilize vizuri, hapa ndipo penye msukosuko. Mungu aliposema atatoka viunoni mwako, kumbe nikifupisha habari hii, manake ni ndefu. Ibrahim na Sara, kwanza nikukumbushe, zamani naye Sara alikuwa anaitwa Sarai, lakini baadaye baada ya baraka za Ibrahim naye akaitwa Sara. Sara alikuwa hana uzao, Ibrahim hana mtoto, naye anasema nitarithiwa na nani? Mungu akasema atapatikana wa kurithi. Katika hali ya kawaida, Sara akaona bora achukue mjakazi wake amkabidhi, ili make alimwambia mchukue huyu Hajiri unizalie mwana, na kweli akamchukua akazaa naye. Alipozaa mtoto huyo, kwa hiyo hapa shida inakuja, aliyetangulia kuzaliwa ndiyo huyu Ishmael, lakini kumbe bado ahadi ilikuwa bado iko pale pale kwamba atazaliwa mtoto wa viunoni mwake. Huyu Ishmael ni wa viunoni mwake, lakini atakuja mwingine wa viunoni mwake ambaye anaitwa Isaka. Sasa kwa kuwa aliyetangulia ni Ishmael, ndio maana hawa wa Palestina wanadai kwamba hii nchi ni haki yao, hiyo nchi wanayokaa kwamba ni haki yao, kwa sababu ndivyo ilivyosema kwamba atakayezaliwa katika viuno. Wapendwa, maandiko yapo hapa. Ishmael amezaliwa kutoka kiunoni mwa Ibrahim na ni wa kwanza, lakini Isaka naye. Sasa tuendelee kuona maandiko. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo 16 mstari wa kwanza na wa tatu. Biblia inasema hivi: basi Sara mkewe Abramu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abramu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, mwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abramu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abramu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abramu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abramu mumewe Hajiri awe mke wake. Wapendwa, tunaona baada ya miaka 10 amekaa katika ile nchi, ndipo Sara anamwambia mchukue huyu. Ndugu zangu, kwanza tuelewane hapa. Mjakazi ni mtu anayenunuliwa. Nimesikia watu wanasema huyu Hajiri alikuwa mke wa Ibrahim. Hapana, hakuwa mke wa Ibrahim. Alikuwa ni mjakazi wa Sarai, lakini akakabidhiwa. Maana ukisema mke, basi kulikuwa na ndoa, kulikuwa na mahari. Yule mtu alinunuliwa, kutolewa mahari. Kwa hiyo baada ya kununuliwa amekuja kwa Hajiri, lakini Hajiri akampa. Na kumbuka, kwa kuwa ni mtumwa, ni mtumwa au mtumishi wa yule mama, kwa hiyo akizaa mtoto sio wa kwake Hajiri, yule mtoto sio wa Hajiri, yule mtoto ni wa Sarai. Bwana Yesu atusaidie sana. Twende mstari wa 7 na wa 12 hapa hapa. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kwenda Shuri. Akamwambia Hajiri, we mjakazi wa Sara, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akasema au akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mkono wake. Wapendwa, kama ilivyo kawaida, mwanamke aliyezaa na yule asiyezaa huwa kunatokea hali ya kudharauliana. Baada ya kuwa Hajiri amepata ujauzito, akaanza tabia ya kumdharau Sarai, na mama yule akawa mkali. Alipokuwa mkali, Hajiri akakimbia. Ndio hapa anakutana na malaika kwamba rudi ukaendelee kuwa chini yake. Twende sura ya 17 mstari wa 4. Biblia inasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba ya mataifa mengi, wala jina lako halitaitwa tena Abramu, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Haleluya! Wapendwa, sio siri kwamba taifa la Israeli, mitume, manabii, wafalme wengi wametoka kule Israeli, wametoka katika taifa la Israeli. Tuendelee sura ya 18, tuende haraka mstari wa 11. Biblia inasema, basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha ya Bwana katika uzee wangu. Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani gumu? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Wapendwa, nafupisha historia hii. Ilikuwa siku moja Ibrahim amekaa ndani ya hema yake na mke wake, akaona watu watatu wanakuja. Somo hili nishalifundisha. Walipokuwa wanakuja watu watatu, akaenda akawakaribisha kama mtu huyu mmoja. Hakuwaambia karibuni, aliwaambia karibu. Katika somo langu nimesema kwamba hakumuona mwanadamu, alimuona Mungu. Na somo lile limefundisha jinsi faida ya ukarimu. Yule baba alikuwa mkarimu, akawakaribisha wale watu, akawanawisha miguu, akawachinjia mnyama. Na baada ya chakula kile walipotoka, hakuwaacha waende, aliwashindikiza. Hii ina maana kwa baada ya chakula kile wanapoondoka, ilibidi waache baraka kwamba nikirudi mwakani nitakuta Sara na mtoto. Biblia inasema Sara akacheka. Wapendwa, Sara hakucheka kupitia mwili wake au kupitia mdomo wake au meno yake kwamba ameonekana kucheka, alicheka moyoni. Lakini kwa kuwa ni Mungu, Mungu alijua kwamba amecheka. Na cheko lake halikuwa la makosa, kwa sababu alikuwa ameshapoteza hali ya kuwa hali ya kike. Kwa hiyo hakutegemea kitu kama hicho, lakini alisamehewa. Ndio maana baadaye alimzaa mtoto, alimuita Isaka, maana yake kicheko. Haleluya.